Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa, ili nikueleze yale ambayo yaliweza kushuhudiwa siku ya Ijumaa wakati kulikuwa na sherehe za kusherekea Labor Day. Rais William Ruto ameombwa kushirikiana na tume ya uchaguzi humu nchini IEBC kulazimisha akina Edwin Sifuna ambao wanaendelea kufanya kampeni waweze kuzuiliwa ghafla kwa kuendesha siasa katika taifa la Kenya. Habari hii mbaya ya kumzuia Edwin Sifuna ghafla imeweza kuachiliwa, na ikumbukwe siku ya Ijumaa sherehe hizi zilikuwa zimeandaliwa katika kaunti ya Vihiga ambapo Rais William Ruto aliweza kuwa miongoni mwa viongozi ambao waliweza kuhudhuria mkutano ule. Katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi humu nchini Francis Atwoli aliweza kumlazimisha Rais William Ruto na IEBC kumzuia Edwin Sifuna na akina Rigathi Gachagua kuachana na mambo ya siasa hadi wakati tume ya IEBC itafungua mlango rasmi wa kampeni hapa na pale, haswa kwa uchaguzi ujao wa 2027. Naomba tumsikize kwa sababu sauti yake inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Tumsikize Francis Atwoli.
What we are trying to do now, inciting Kenyans, telling Kenyans things that are not really. This means that, Your Excellency, even if elections will be carried out and whoever wins fairly with this polarization might cause a problem into our country if you can't put this on a stop. We as workers, we are very much concerned about the ongoing political rallies in this republic as if elections are there next week. We urge the IEBC to put a stop to this menace and ask Kenyans to wait until IEBC releases the campaign calendar for our next year's elections.
Sauti hiyo ni ya Francis Atwoli. Umesikiza vile anasema ya kwamba imefika wakati sio kampeni ambazo zinastahili kufanyika sasa hivi, zinastahili kusimamishwa ghafla hadi wakati tume ya mipaka na uchaguzi humu nchini IEBC itafungulia kampeni kuanza kuchacha kwa uchaguzi ujao wa 2027 kwa kile ambacho anadai ni incitement ambayo inaendelea kila mahali. I want to put Francis Atwoli's remarks into perspective, lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, subscribe na washa kengele ili wakati ule tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokea hizo notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sasa kwa nini Atwoli anataka kampeni za Edwin Sifuna ziweze kufungwa na hata za mrengo wa upinzani? Point number one, political fear against senior politicians in Western region. Kuna wale ambao walikuwa wanaamini ya kwamba Moses Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa sasa hivi na waziri wa masuala ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi na hata kina Atwoli wakizungumza, hapo ndipo watu wanaelekea haswa kwa siasa, ambao walikuwa na usemi mkubwa kutoka eneo la magharibi mwa Kenya. Hata kuna wakati Francis Atwoli aliweza kumtangaza Musalia Mudavadi kuwa the spokesperson wa Western Region ama kuwa msemaji wa magharibi mwa Kenya. Walikuwa wanashirikiana. Sasa kile ambacho walikuwa wanazungumza ndicho watu wa eneo lile walikuwa wanasikia, wakisema ya kwamba tuende kwa ODM wanaenda, tuende kwa KK government wanaenda. Lakini sasa mchipuko mpya wa Edwin Sifuna, kwa sababu anatoka eneo lile la Western, To be specific Bungoma. Sasa wamehofia kisiasa kwa sababu wanaenda kuzikwa katika kaburi la sahau. Na hata wazee wamekuwa wakipendekeza kwamba imefika wakati akina Moses Wetangula sasa hivi wanastahili kushirikiana pamoja na akina Edwin Sifuna, wamwachilie aendelee kufanya siasa zake kwa sababu zimeonekana kuchukua mkondo ambao ni tofauti ikilinganishwa na siasa za hapo awali. Sasa wamehofia kwamba wanaenda kuzikwa katika kaburi la sahau kisiasa, ndio maana sasa Atwoli anaomba Ruto ashirikiane na IEBC kulazimisha kampeni hizi ziweze kusitishwa. Ikumbukwe ya kwamba Sifuna amekuwa akifanya kampeni hapa na pale, haswa katika maeneo mbalimbali, wakaanzia kule Kitengela, Kajiado County, wamefanikiwa kufanya kampeni za Linda Mwananchi. Wamefanya kampeni kule Tononoka, Mombasa, wamefanya kampeni Nakuru, wameenda kule Amalemba, walikuwa hapa Narok, wakaenda Vihiga, wakaenda Kisumu sasa, na wanajaza watu wengi, na inaonekana kwamba wamekubalika kisiasa, jambo ambalo ni tisho kubwa kwa sababu viongozi hawa wa zamani they have lost political ground sasa hivi vile tunaenda hewani. Ndio maana wameona badala wasonge mbele sana, wanastahili kusitishwa kuendelea na mikutano yao ya kisiasa humu nchini. Point number 2, political defeat 2027. Sasa hivi wale ambao wako serikalini, ikumbuke ya kwamba Francis Atwoli anaunga mkono yule ambaye anaitwa Rais William Ruto. Hata wakati alikuwa anahutubia alikuwa anasema ya kwamba two term, two term, two term. Kwa sababu hawa wako katika serikali wanaendelea kufanya kazi yao husika, na hawa wa mrengo wa upinzani wanaendelea kufanya kampeni. Wamehofia kwamba hawa wakiachwa waendelee kufanya kampeni katika uchaguzi ujao, watakuwa hawa wenye wako kwa serikali watakuwa wameisha kisiasa, ili mtu kutoka mrengo wa upinzani aweze kukabidhiwa nafasi ya kuongoza katika taifa la Kenya. Sasa wanataka wasitishwe wote ili wasubiri wakati ule ambao wataenda kufunguliwa mlango wa siasa ama kampeni, ili kila mmoja aanze kuuza sera zake za kisiasa kufanikisha Wakenya kuomba kuwapigia kura katika uchaguzi ujao wa 2027. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching and you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and on Facebook. And that's only we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.